Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuagiza takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas, chagueni mahala pa kwenda kuoa kwa sababu tabia inalokea. Tabia ina kawaida ya kuhama kutoka hapa kwenda kwengine. Maana yake kwamba kwa maelezo haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtoto kule kunyonya kwake kwa mama, namna atakavyonyonya basi ndivyo anavyoweza kurithi tabia ya yule mama. Ndio maana Mtume akatoa angalizo kwamba chagueni mahala pa kwenda kuoa, kwa sababu hao mtakaowaoa mara tu baada ya kupata watoto, hao watoto watanyonyeshwa na hao kina mama. Sasa kama ana tabia chafu, maana yake mtoto atanyonya tabia chafu, tabia mbaya atanyonya mtoto tabia mbaya, na ndivyo atakavyokuwa mtoto huyo. Sasa mnapohitaji kuoa, angalieni mahala pa kwenda kuoa. Kama wewe familia yako sio wachoyo na ukaenda kuoa familia ya wachoyo, hawajui kutoa sadaka, maana yake kitoto chako kitanyonya tabia ya huko ya mama yake na wajomba zake. Sasa utakuwa umeanzisha kitabia kipya kwenye familia yako na kwenye ukoo wako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoa maelekezo hayo au malezi hayo, na wazee wetu waliyazingatia hayo. Zamani ukitaka kuoa wazee wanakwambia kaoe nyumba ile, kaoe nyumba ile pale. Au ukitaka kuoa muda mwingine wala hawasubiri, wakikuangalia tu wanajua huyu sasa kashafikia, na wanakwambia kwamba sasa unatakiwa uoe, ngoja tukutafutie mke. Wazee wanatafuta, wanaandika barua, wanapeleka, baadaye unaambiwa tushakuposea, twende ukaone mchumba wako sasa. Ah, wapi jamani, wewe twende. Vaa nguo nzuri siku hiyo, siku hiyo ndio unavaa nguo nzuri. Na yeye yule mwanamwari kule anaambiwa avae nguo nzuri, na ndio taratibu za Kiislamu. Kuna ile an-nadhru ila al-makhtuba, si ndio maelekezo ya dini yanatuelekeza hivyo? Tena dini imeenda mbali, imesema ukifika pale anakuwepo tu mtu wa ziada. Wakati bibi harusi mtarajiwa na bwana harusi mtarajiwa wanaongea, anatakiwa awepo mtu wa ziada kwa ajili ya usalama zaidi, yasije akatokea kutokea watu wakaharibu mipango. Kwa hivyo Uislamu sasa umeelekeza, naambia wewe mwanaume unaweza ukamwambia yule mchumba wako wa kike, hebu tembea kidogo nikuone. Atatembea, utaambia hebu rudi. Wazee wetu hao walikuwa wanatumia njia ya mpelekee maji, unapeleka maji ya kunywa, unaletewa. Sasa unakuwa makini vile anavyoleta maji ya kunywa na anapochukua kikombe kurudisha ndani. Lakini unaweza umeruhusiwa kwa mujibu wa dini ukamwambia cheka, akacheka, hebu ongea kidogo, akaongea. Lakini pia kama wanavyosema Wazaramo, kuliwa pasiliwe kwa mwari tu, na kwa kungwi pia kuliwe. Na yeye pia binti huyo anaweza akaambiwa haya bwana, tembea na wewe kidogo. Sasa unatakiwa utembee ule mwendo wako, usije ukatafuta mikogo na madaha ikawa shida, kwa sababu mwendo wa mikogo, namkumbuka Mwenyezi Mungu amrehemu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna, shekhe wetu wa wilaya hii ya Ilala almarhum Sheikh Farhan. Wakati fulani tunatoka kwenye baraza, mimi ni mjumbe wa baraza la mashekhe, ananiambia bwana Adamu, pesa hatuna, basi hata mikogo pia tusiwe nayo. Akawa anadundika hivyo. Vipi? Asema hela hatuna, basi hata mikogo acha tudundike bwana. Akawa anadundika dundika. Sasa na wewe unaweza ukaambiwa hebu tembea kidogo, tengeneza vitu vya kuweza kumvutia ili na yeye sasa avutike, aseme he, mume nimepata. Baada ya hapo sasa utaratibu mwingine unafuata, Lakini hayo yote ni katika jumla ya mazingira ya namna gani tunakwenda kupata mtoto ambaye tutamlea sasa kwenye malezi yanayotakiwa na utaratibu uliokuwa mzuri. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ni mlezi, amelea watoto na amelea watu wazima. Na katika jumla ya malezi aliyoyalea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyoyatoa kwa watu aliyowalea, kuna mambo mengi sana. Ukiangalia hadithi zake zote ni malezi matupu. Kuna siku moja Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu alimwambia Rasulullah, akhbirni an amali yudkhiluni aljanna wa yubaiduni anin nar. Mtume, hebu naomba unihabarishe ni amali gani nikiifanya itaniingiza mimi peponi na itaniweka mbali na moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad sa'alta an adhimin wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah. Umehitaji jambo kubwa, lakini pamoja na ukubwa wake jambo hilo lenyewe kimsingi ni nyepesi kwa yule atakayewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akaanza kumwambia mambo yatakayokuokoa wewe na moto, yatakayokusababishia kwa huruma za Allah kupata pepo. Kwanza umwabudu Mungu wala usimshirikishe na chochote, na usimamishe swala tano, watasumu Ramadhana, ufunge Ramadhani, watahuju albaita, kisha ukahiji Maka. Baadaye Mtume akawa anamuuliza, je, nikufundishe na kitu jengine, nikufundishe na hichi? Akaenda mwisho kabisa akamwambia, hivi unajua msingi na umiliki wa hayo yote niliyokueleza ni nini? Mtume akatoa ulimi wake akamwambia, kufa alaika hadha, yani ili swala zako, funga zako, hija zako, swadaka zako, kwa sababu ilifikia mahala alimwambia hata funga ni ngao ambayo inazuia mtu na vitu vyote vilivyokuwa vibaya. Sasa akamwambia hayo yote hayo inafikia mahala kwamba yule kiongozi wake, kusudio lake na chimbuko lake ni ulimi. Ulimi wako ukiulinda sawa sawa, ukawa umelelewa kimalezi haswa, basi manake hivyo vitu vyote vitakuwa na faida kubwa. Lakini ikifikia mahala ulimi wako si mzuri, maanake ndio unakwenda kuporomosha amali zako zote, zitakuwa hazina maana mbele ya Mungu. Kwa hivyo haya ni malezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawalea watu wazima kwa kutegemea kwamba na wao watakwenda kuwalea watoto wao na wote waliokabidhiwa katika usimamizi wa malezi kwa utaratibu kama huu.